Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni kipindi min adhkari alquraniya. Kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni min adhkari alquraniya, yani aya zilizokuja kwenye Qurani, lakini aya hizo hizo zinatumika kuwa kama vile ni dhikri. Alhamdulillah. Na kwa zama zetu dhikri zinahitajika sana, kwa sababu ulimwengu umebadilika, hasadi zimetawala, roho mbaya zimetawala, umeona, na maradhi mengine ni maradhi ambayo huwezi hata ukaenda hospitali ukapimwa ukaonekana una vitu gani, bali wakati mwingine yale maradhi yaweza katengeneza maradhi mengine, ukaenda hospitalini ukapimwa yasionekane, kumbe maskini umepata hasadi. Kwa hiyo njia ya kujikinga ni hizi aya ambazo zilizokuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ambazo ni aya lakini hapo hapo inakuwa ni dhikri. Leo tazungumzia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya 129, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hasbiyallahu la ilaha illahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi alazim. Subhanallah, Allahu akbar. Hasbiyallah, hasbiyallah, anayenitosha mimi ni Allah, atakayenitosheleza mimi na yote mabalaa, matatizo, maradhi, hasadi, chuki za familia. Hasbi Allah, atakayenitosha mimi na haya yote ni Mwenyezi Mungu, ambaye la ilaha illahu, hakuna Allah mwingine zaidi ya yeye. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye Allah mimi ndiyo nategemea. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndiyo Allah mwenye arshi tukufu. Subhanallah. Imekuja katika Sunan, man qalaha sab'a, yule atakayesoma mara saba, idha asbaha sab'a wa idha amsa, akisema akipambazukiwa na asubuhi akasema maneno haya mara saba, na jua likizama akasema mara saba, basi Mtume asema lam yusibuhu shay, huyu hakumbwi na tatizo lolote. Yani kwa maana hii anayezungumza hivi ni Mtume, na sisi tufahamu kwamba Mtume sema la yantiqu anil hawa, akitamka hatamki yeye kama yeye, akitamka in huwa illa wahayun yuha, akitamka isipokuwa ni wahyi ambao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo anasema atakayesema neno haya mara saba asubuhi, mara saba jioni, lam yusibuhu shay, hakumbwi na baya lolote. Au kanat hafidhan au mani'an, au anakuwa huyu anakuwa amehifadhiwa au anazuilika na kila jambo ambalo ni baya kwa kiumbe huyo. Subhanallah. Cha kushangaza, unaweza ukamkuta mtu aya kama hizi anazisoma, wala yastash'ir fi qalbihi shay, wala hahudhurishi moyo wake na kile anachokisema chochote. Ndugu yangu katika imani, wallahi nikwambie, we mwenyewe wajua hakuna mtu ambaye hana maadui. Kila mmoja ana adui yake, wengine tutawajua na wengine hatuwajui. Na ukija ukiangalia hasa, mtu hawezi kuwa adui mpaka awe wa karibu yako. Wakati mwingine, sio wakati mwingine, mara nyingi ukiona mtu amekufanyia uadui, basi usifikirie kwamba ni mtu wa mbali, mara nyingi ni mtu wa karibu. Wewe ukiona umehusudika, ukiona umepata balaa, ukiona umepata tatizo, basi ukigeuka nyuma tu wamkuta ni mtu ambaye haumtarajii, ni mtu wako wa karibu mno, familia, kwa vitu vidogo tu. Wewe ukitaka kuliangalia hili, angalia wale ndugu zake Yusuf alayhi salam. Yaani wewe ukiona umepigwa jiwe la uchogo, ukigeuka basi utamkuta ni mtu ambaye unamfahamu. Na ndiyo maana twakariri kuleta tiba ambazo zitakazotusaidia sisi na vizazi vyetu. Na hii idadi ya saba ya saba ya saba hutakiwi kuongeza wala kuzidisha, kwa sababu ni idadi ambayo iliyokuja imetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhikri zilizokuja na idadi zilete kwa idadi ile iliyotajwa, ambazo hazikuja na hazikufungwa na idadi, wewe usizifunge na idadi. Tutosheka na hapa, naomba tukutane katika halaka nyingine ifuatayo. Nikuage, nikutakie usikizaji mzuri katika pindi ifuatavyo. Nikwambie tu salamu alaikum wa rahmatullahi.